Na Jean Charles Ahoua kuhusu kiwango chake, vipi tunakubaliana nazo ama tunaweza kuwa tuna maoni tofauti tofauti? Bwana huyu mtu bwana bila penalti bwana hatoboi. Maana umetaja hapa matukio almost mawili. Kuna hiyo moja unatoka kwenye of course mnapita kwenye defense line ile, unaenda kumuona golikipa, golikipa mwenyewe katoka na anajikuta ipo nje ya penalty box, hawezi kukudaka, umewini lile battle, baada ya kupiga on target umesinzia, unapiga nje. Battle la pili ndio ilikuwa nazungumzia issue ya kupewa pasi, alikuwa ni nani?
Dese Mukwala.
Dese Mukwala. Kafanya vizuri kabisa, kitu ambacho hatuwezi kumlaumu Dese Mukwala. Lakini alichokifanya anataka kutuliza idadi ya watu wanaolinda maongezeka, kapata pressure, kapata kigugumizi kwenye maamuzi. Ni kweli ni mtu wa matukio na si quality kwa level ambayo watu wengine wanajaribu kumzungumzia.
Jean Charles ni mchezaji ambaye atakufaidisha zaidi kwenye matukio ya mwisho.
Ya mwisho.
Yaani wewe ukitaka anze kufanya zile kazi za kuchezesha timu, ukitaka anze kufanya zile kazi za sijui achukue mali kutoka huku ailete eneo fulani, hiyo sio kazi yake. Hawezi kufanya hayo mambo. Ni mchezaji ambaye matukio ya mwisho kuelekea kwenye goli ndio utakayomuona. Pasi moja tu inayohitajika atoe assist, ama mguso miwili ama mitatu tu ambayo inaweza ikapelekea goli. Hapo ndipo hatari wake ulipo, na ndio maana hata mwalimu Fadlu Davids alishajua ubora na udhaifu wake, akawa anamtumia kama second striker ama nawaita washambuliaji vivuli, shadow striker. Jean Charles muda wote unamkuta kwenye 18. Yani angalia hata magoli mengi aliyoyafunga msimu uliopita yalikuwa ni magoli ambayo yanafunga by tap in. Yani itadondoka pale ambapo mshambuliaji anaikosa ile chance ya kwanza, inamdondokea Jean Charles, anafunga clear goal. Jean Charles kufunga kwenye misitu ya watu, hayo sio makazi, sio ubora wake ama sio engo ambayo anajivunia sana. Miguso yake mingine ipo kwenye penalty. One touch, mpira uko kwenye kamba. Mguso wake mwingine uko kwenye set piece, free kick. One touch, mpira upo kwenye kamba. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye minajili ya mpira wa miguu, mchezaji wa aina hii anayekufa miguso michache kwenye mpira huwa tunawaita abiria. Unajua abiria akiwa kwenye daladala, kwa mfano sasa hivi mtu yuko kwenye daladala.
Maanake timu haina mpira huyu hawezi kuwa na msaada.
Yeah. Yeah, yani wewe ukiwa mpanda daladala sasa hivi umekaa. Una kituo cha kwanza, cha pili, unashuka, unaondoka. Gari wewe haikuhusu inaendaje, inafikaje, haikuhusu.
Ndio kazi yake. Ni dereva na konda wake.
Yes, dereva na konda ndo na kazi yao. Kwa hiyo Jean Charles uwanjani kuna muda ambao timu haina mpira, huyu mhesabie ni abiria, hana kazi uwanjani, ni mpo pungufu.
Mpo pungufu tayari.
Sasa ukiangalia mchezaji wa aina hii pale ambapo unakutana pia na wachezaji wengine, aidha ni mshambuliaji ama ni winga ambaye wana characters zinazofanana, tayari kuna sehemu kwenye game nzima, kwenye coordination ya timu itapungua. Kwa hiyo sasa leo I think ukiangalia Morris Abraham majukumu mengi, unaona Simba alikuwa kama winga ya kulia. Winga ya kulia kuna muda ilikuwa kama imekufa kwa sababu Morris akawa anaingia zaidi kucheza eneo la katikati, Jean Charles asogee juu kwenda kupea na Jonathan Sowah lile eneo la juu. Sasa akawa anajikuta kwamba ukihitaji namba 10 asogee acheze at least na huyu winga mmoja aliye invert kuja ndani. At least kuna muda zinatakiwa kupigwa 1-2 ili huyu aachiwe mali, huyu afungue chumba, arudishiwe tena mali. Unakuja kujikuta kwamba mchezaji wa kucheza naye 1-2 tayari upo kwenye eneo la 18 kule. Kwa hiyo wewe mchezaji ambaye umekuja kuingia kati kudrift hapa uombe mpira, ni lazima uemploy individual brilliance kupunguza watu. Sasa utapunguza wangapi kwenye mpira? Utapunguza wa kwanza, wa pili, yule wa tatu atakubali umpunguze. Utakuja kujikuta ameingia mguuni, uvunguni, tackling, amekupora mipira ama amekuja kukucheza mwilini. Kwa hiyo Jean Charles ana ubora wake ambao walimu wanaweza kumtumia kwa kupunguza abiria wengine uwanjani. Lakini ukisha kuwa una abiria ambaye ni mshambuliaji, namba 9 abiria, namba 10 wako naye akiwa abiria, jua kabisa utacheza na wachezaji wengi sana wachache katika kuunda mashambulizi pamoja na kuzuia.
Kwa experience yangu mimi nilivyomshuhudia Morris Abraham kwa nyakati zote ambazo mimi nimemshuhudia, hapana shaka ikitokea mwalimu ajaye akampa majukumu ya Jean Charles Ahoua, akacheza hata mechi 3-4 tu, wastani mechi 5, mtamsahau Jean Charles Ahoua. Unaungana na mimi?
Mimi nilikwambia juzi, ilikuwa ni Ijumaa, uliniuliza hili swali kuhusiana na Morris Abraham. Nikakwambia yes.
Of course baada ile performance kwenye mechi ya ligi.
Yeah, nikakwambia huyu sio mchezaji, hamna mchezaji wa kumweka bench pale Simba. Hayupo mchezaji wa kumweka bench Morris Abraham.
Ndio.
Kwa sababu moja tu, work rate yake. Yaani kuna muda kocha anakupanga kwa sababu una work rate kubwa. I think ndio kitu ambacho kinafanya makocha wengi wampange Kibu.
Yaani leo sababu ya matokeo leo ya Simba ya ahueni ni Morris Abraham.
Yes, yani yes, Morris, yani kuna ule muda unajua makocha wengi kuna muda walikuwa wanampanga Kibu because of ile work rate kwamba kuna muda utahitaji tu mchezaji wa chaos, yani apate mali akagongane na wenzie huko juu. Kuna muda unahitaji tu mchezaji ambaye ana uwezo wa kwenda kwenye zile physical battle. Hasa work rate ya Morris Abraham Ni credit ya kwanza kwenye nafasi anayocheza, kwa sababu kuna muda utahitaji mtu wa kupress, ataenda kwa kufanyia pressing. Kuna muda utahitaji kiungo wako a drop kuja kusaidiana na namba 8 huku, atakuja kugombana na namba 8, at least wakae karibu wapasiane. Kuna muda utamhitaji kwenye mapana ya uwanja, anatakiwa kudribble mali, ataenda kudribble. Sasa ukisha kuwa una mchezaji wa aina hii kwenye timu yako, alafu na winga mwingine ambaye ana character sana na Morris Abraham, Morris unamtoa unamrudisha katikati, brother, hebu cheza namba 10 ni kuone. Akiperform kwenye ile role ya namba 10, Jean Charles ana miguso yake. Ni mchezaji ambaye ni kama nilivyosema awali, ana ubora wake ambao miguso ya mwisho kuelekea kwenye goli utamtaka. Zile namba anazoziweka kwenye magoli huwezi ukaziignore. Namba ni nzuri. Hata kama ni magoli ya penalty, penalty sio goli. Penalty ukienda kuhesabia kwenye statistics za mpira, penalty inahesabika kama big chance. Ukiikosa tunasema umekosa big chance. Ukifunga tunasema umefunga big chance. Kwa hiyo penalty kufunga ni jambo lingine. Jean Charles ana uwezo wa kuzifunga hizo penalty. He's a master in that. Msimu uliopita kama unakumbuka nilimpa jina nikamuita the Cole Palmer of Simba.
Sasa timu itakuwa of course, yeah.
Yani ana uwezo sana wa kufunga penalty kama Cole Palmer. Kwa hiyo sasa pale moment zingine sasa zinapohitajika kwamba sasa set piece hazipo. Sasa tunahitaji wachezaji 11 wacheze dhidi ya wachezaji 11 in terms of kila mmoja awe anahusika kwenye kukaba, kila mmoja awe anahusika kwenye kushambulia. Jean Charles unamchukua unamweka bench, unaingiza mali nyingine.
Maana kuna wakati watu wanajiuliza sasa sipo tukiendelea hivi, kuna wakati tunatamani mfanyie hesabu.
The same.
Sasa tukimtoa huyu ikatokea faulu, mpigaji ni nani?
Unajua akitoka huyo penalty atapiga naye.
Okay, maana Kibu leo tumeona faulu zake na ni mwendelezo.
Kuna jamaa mmoja nilikuwa nimekaa naye tunaangalia game. Akaniambia kuna muda anatamani football ingekuwa na sheria za basket.
Basket.
Kwamba usiruhusiwe kutoka na kuingia. Kwamba Jean Charles awe anaruhusiwa kutoka na kuingia, kwamba ikipatikana tu penalty sabu anachoma ndani, anatandika mkwaju wake, anarudi kurelax.
Okay. Okay, nipo bado kwenye maswali ya kiufundi zaidi. Before tujaenda kwenye matukio. Japo na hayo inaweza kuwa ni matukio moja wapo. Simba watu wanalalamika inacheza vibaya. Tunacheki game pale, tupo na mashabiki wengine, yani wanaulizia Panadol ziko wapi? Yani shughuli ni nzito, yani nzito kweli kweli. Unaona kuna improvement last season na sasa. Maana ifikia pale watu wanaulizana sasa kama huyu ndio mbadala wa Mavambo, kulikuwa kuna haja gani ya kumwacha Mavambo? Umeona daraja lake huyo aliyokuja limeshuka zaidi. Simba anakuwa ama ndo anashuka? Unoti kitu kimoja. Msimu uliopita Simba walianzia hatua ya pili kuelekea group stage. Walicheza na Al Ahli Tripoli hiyo kutoka Libya, ilikuwa kina Mabululu.
Yeah, Libya.
Wali struggle sana pia kama nakumbuka vizuri.
Yeah.
Hiyo ni katika engo ya nature kwamba labda ndo kawaida yao msimu ndo unaanza hujachanganya. Lakini ukijaribu kuangalia, tumetoka kwenye hoja ya kujenga timu last season. Sasa hizi tunaenda kwenye issue ya kupambania mataji. Vipi? Kesho ya Simba inaonekana ama ndo imeshuka kabisa?
Uzuri hawana kocha. Kuna kocha anakuja, yes.
Uzuri.
Kocha anayekuja na kazi.
Kocha anayekuja?
Yaani kocha anayekuja Simba, kazi anayo. Kazi ya kwanza aliyokuwa anayetakiwa kuifanya. Kwangu mimi kitu nilicho notice kwenye games za Simba recently ni as if kuna fatigue kubwa sana kwa wachezaji. Yaani fitness kwa wachezaji wa Simba naiona kwa level fulani ya kawaida sana.
Fitness level wachezaji.
Yes, yawezekana misongamano ya game inaweza ikawa hoja nzuri, mtu akiniambia kwamba wanacheza sana michezo hivi karibuni, kwa hiyo wanawahi kuchoka, lakini
Hivi kutoa mechi ya Yanga, game gani nyingine Simba amecheza vizuri?
I think kwenye nasema yani hiyo hoja kwamba msongamano wa michezo unaweza kuwa unatengeneza fatigue kwamba mchezaji mzuri lakini kuna kitu hatakupa, kuna kitu utakiona kwenye level ya chini.
Back to back.
Lakini engo ya pili ni tactical setup. Hapo ndo tunarudi kwenye ufundi. Kwa nini nakwambia engo ya pili tactical setup? Namba 6 wa Simba Yusuf Kagoma ni DM kabisa, defensive midfielder.
Of course.
Yaani huyu mtoe kwenye masuala ya kushambulia. Akishambulia mara moja moja anaweza akafanya mambo mazuri lakini sio karakta yake. Namba 8 wa Simba Alassane Kante ni midfielder ambaye mzuri kwenye kucheza kwenye maeneo madogo madogo. Kwamba pembeni yake kuwe kuna mchezaji mwingine ambaye atasogea apasiwe, timu ndio ianze kuondoka. Sasa ukisha kuwa na namba 6 ambaye si supportive kwenye role ya deep playing playmaker, kwamba hachezeshi timu kutoka eneo la chini, namba 8 wako ana uwezo mzuri wa kucheza kwenye maeneo madogo madogo. Expect either namba 10 ama winga zako kudrop nyuma kuja kusogea ili timu ianze kuomba mali, ili waombe mali timu ianze kusogea. Hawa wakisogea nyuma kuja kuomba mipira, jua kabisa eneo lako la mwisho una wachezaji wawili tu, mshambuliaji na namba 10. Kama namba 10 wako hajaja naye kuomba mali, Kama namba 10 wake kaja kuomba mali juu juu na mchezaji huyu mmoja tu. Kwa hiyo kama sasa una hawa mawinga ambao nao wata drop kuja kuomba mali. Let's say amekuja winga mmoja, winga mmoja akabaki juu na wachezaji watatu. Mpinzani wako anazuia na wachezaji wangapi? Let's say mpinzani wako kwenye rest defense yake ana wachezaji wanne. Unakuja kujikuta kwamba huyu winga wako aliyekuja kuomba mali chini atatakiwa kuimprove uwezo binafsi ili kuipita mistari ya ulinzi ya mpinzani mpaka kufika kwa wale wachezaji wengine watatu wa huko juu. Unacheza na wachezaji wa aina gani dhidi ya timu ya aina gani? Kuna wamba anauma meno, umeona leo Gaborone alivyouma meno.
Yeah, of course, yeah.
Huwezi kumdribble mchezaji mmoja wa pili afu watatu akakuangalia. Utamtoka mmoja wa pili anakuambia we nani njoo. Anakuweka mtama chini, anapora mali, kama ni foul mwamuzi ataweka, timu itaondoka. Kwa hiyo mwalimu anayekuja kitu cha kwanza aliyofanya ni kurejesha fitness kwa wachezaji, lakini cha pili I think lazima adjust tactical setup ya Simba. Yani kwa namna yoyote is either ajaribu kuongeza ubora kwenye miguu ya Alassane Kante, at least team ianze kucheza kwa kupiga pasi ndefu, pia mchanganyo. Unajua moja kati ya faida ambayo inawezekana Fabrice watu hawamkumbuki, lakini kwangu mimi nikiangalia Simba, mimi naamini Fabrice leo Fabrice yupo bench pale anaanza.
Ngoma, of course. Ina miss.
Kwa sababu moja tu. Fabrice kuna muda he was the master kwenye lile eneo kwamba kuna moment ambazo utahitaji pasi ndefu kwamba timu viungo na wale mawinga watakiwi kurudi, wabaki huko huko juu, ili kama mnatengeneza overloads za wachezaji iwe rahisi nyie kuwa na wachezaji wengi kwenye eneo la mwisho. Fabrice kuna muda ataambia Mpanzu huko achana napo, baki juu, mimi nakupigia pasi ndefu, inakuja hiyo pasi ndefu
Kwa hiyo Simba wana miss nani Fabrice Ngoma kwenye lile eneo.
kwa asilimia kubwa kwenye ile eneo la katikati, because Kante is more of a good kwenye njoo njoo Mutale nakupa mguuni, njoo nani Morris Abraham mguuni, njoo Elie Mpanzu nakupa mguuni. Lakini kuna muda utahitaji namba 8 ambaye anapiga risk passes. Kuna pasi nyingine hautakiwi kumsubiri mchezaji aje, kuna pasi nyingine unatakiwa kumwambia nenda, hii pasi inakuja. Isaidha utapiga kwenye njia, isaidha utaipiga kwenye mgongo. Mfano goli alilofungwa ile penalty aliyoipata nani Gaborone United.
Gaborone United, yes.
Angalia ile pasi zile ndo tunaziita risk passes, kwamba namba 8 asubiri uje mguuni.
Of course.
Namba 8 anakwambia wewe kama unakimbia kimbia mpira unagongwa nyuma ya mgongo au mabeki.
Nyuma mabeki.
Hizo ndo risk passes, kwamba ikipotea fresh imepotea, lakini nilikuwa najaribu. Lakini ukiipatia faida yake nini? Mtu anaenda either na one on one na goalkeeper, atajua yeye kama atafunga atakosa, lakini wewe tayari timu imeishacheza kutoka kwenye phase ya nyuma kabla hata ya hao wachezaji wengine kusogea nyuma. Ukiwa na namba 8 wa aina hii, it means guarantee ni kwamba sio kila mara winga atakuja chini. Kuna muda winga anabaki juu. Sio hata Janchaz alikuwa anafaidika sana na system ya Fabrice, sababu Fabrice akimgeukia Yusuf nipe, akigeuka anamwangalia Janchaz yuko wapi, yule anadondosha mpira karibu na box. Janchaz atagusa pasi moja tu, Ateba ama Steve Dese Mukwala anajikuta one on one na kipa anafunga. Kama ni Mpanzu anajikuta Mpanzu yuko wapi? Mpanzu ashaanza kufanya mkimbio, inagongwa kwenye eneo ambalo Mpanzu atakimbilia. Mpanzu akifika mara yuko kwenye 18, kama atapunguza atapiga cross ama cutback, inakuja kujikuta kwamba Simba anapata faida nzuri sana kwa sababu wana wachezaji wengi eneo la juu. Imagine unashambulia na mawinga wote wawili, unashambulia na namba 10, unashambulia na mshambuliaji, hao tayari ni watu wanne ambao hawajaja kuomba mali kutoka eneo la chini. Kwa hiyo kocha wa Simba kwa namna yoyote ni lazima afanye tactical setup kwenye ile timu, la sivyo tutakuwa tunashuhudia timu ambayo inacheza sana square pass, inashambulia na wachezaji wachache.
Okay, sawa. Kwa hiyo Wakanda hauna hofu na quality ya wachezaji waliopo.
In terms of
Kama engo ni timu haina kocha, inahitaji ipate kocha mwingine. Hauamini kwenye lile kundi wengine ambao tunaamini Simba ina average players wa kutosha, ambao wachache ndio wenye quality kiasi ambao wanasema hawa bwana walipaswa kuongezeka na kundi la msimu uliopita, of course wangenyanyua Simba zaidi ya hapa.
yeah, average wapo. Average wapo, yani sio kama timu haina average player.
Ni wengi kuliko wenye quality.
Siwezi kuiweka hivyo, lakini kwa sababu naiweka kwenye engo ya ubora wa mchezaji kwenye kitu chake, kwenye engo yake.
Maana unajua timu nyingine ikiwa ishakuwa na wachezaji bora, tunajua hapa inahitaji tu kocha of course ambaye atakuja niinue viwango vya wachezaji, timu itoboe hapa.
Yeah. Unajua kwa nini nakwambia hivyo Brain? Yeah. Simba na kundi jipya la wachezaji ambao kwa bahati mbaya sana wamepita kwenye transition ya ghafla. Yaani leo hii ghafla bin vu pap anatoka kocha A ambaye alikuwa na aina fulani ya idea kiuchezaji kwenye timu yake, ghafla anakuja kocha mwingine. Unakuja kujikuta Fadlu kuna namna inawezekana alitamani kumtumia Kante, lakini Kante amejikuta yuko kwenye transition ya kutumiwa na Matola juma katikati ya wiki, weekend unatumiwa na Hemed Suleiman Morocco. Automatically kuna kitu ambacho mwalimu A alikiona, mwalimu B hatakiona, mwalimu C hatakiona. Ndio maana nasema akipatikana kocha mpya, yawezekana nikaja na jibu sahihi kwamba brother, huyu kocha kwa namna anavyocheza na nikimwangalia mchezaji A, Kibu Dennis atoboi kwenye hii timu. Nikimwangalia Chamu, Chamu atakaa benchi sana Hamza akirudi.
Okay.
Nikimwangalia Kamara, Kamara ataendelea kudaka sana kabla hata ya Yakubu.
Yeah.
Tuenda break bwana, tarejea hapa. Tuna matukio machache ambayo yametokea pia kwenye mchezo wa siku hii leo. Tathmini of course kiufundi hapa tulisikia kutoka kwa Samuel Rashid ama Wakanda, kiufundi na mbinu yale ambayo yametokea. Lakini mnyama bwana, kifupi watu tulikuwa tuna Panadol tumekaa zetu pale. Alafu muda mwingine ukishaona wale wajomba wameshika mali wanashambulia, unajidai unashika simu kidogo akawa uko busy ili usione inayotokea. Alafu utasikia baadaye, golikipa amesave bwana. Hii shughuli nzito.
Kuna zile sehemu unaangalia mpira labda una kinywaji, unakuja kujikuta mpaka dakika 90 hujanywa. Sababu ukiishika ile chupa mkono unatetemeka hivi. Kinywaji kimeisha lakini wewe hujanywa. Ukishika hivi mkono unatetemeka, kinywaji kinamwagika.